Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, niko na Mudi Muzungu Paka la Baa. Niko naye hapa, nataka tupige naye story, tuzungumze naye, lakini pia tupate kufahamu vingi kumuhusu Mudi Muzungu, kuhusu mahusiano yake na Cindy. Japokuwa hatujapata nafasi ya kumuona Cindy, lakini nilitegemea naye pia nimkute hapa ili tupate kuzungumza naye mawili matatu. Niko na Mudi Muzungu mwenyewe anakuambia mimi ndo mume wa Cindy. Mudi Muzungu Paka la Baa, lakini pia yeye ndio mume wa Cindy. Hao wengine hatuwajui na hatutaki kuwajua. Mimi naitwa Lena, hii ni Mbengo TV, kanami. Mudi, mambo vipi?
Fresh tu, karibuni sana.
Asante. Harakati zinasema.
Tunamshukuru Mungu, harakati ziko poa, tunapambana.
Maisha yanasemaje kwa jinsi tunavyoyatazama kwenye nafasi zetu?
Maisha yapo 50-50. Kuna wakati yana tight, kuna wakati yako poa, lakini hivyo hivyo tu Mungu anasaidia ya.
Sawa. Mimi natamani nifahamu vingi, tuanzie kwenye kumfahamu Mudi Muzungu. Jina lako halisi, ni mwenyeji wa wapi, lakini pia tufahamu historia yako kwa ufupi mpaka ulipoanza sanaa mpaka hii leo hapa.
Okay, mi kwa majina kamili naitwa Shaban Ramadhani. Mi ni mwenyeji wa Tanga, nimezaliwa Tanga, wilaya ya Korogwe. Lakini sikubahatika kusomea kule. Nilikuja kusomea huku maana babangu ambaye alonilea alikuwa anafanya maisha huku, yuko pamoja na mamangu. Kwa baada hapo nikahamishiwa tu shule. Nilisoma la kwanza hadi la pili Tanga, kuanzia la pili hadi la saba mpaka form 4 nimekuja kusomea huku. Ya, nilisomea huku Makumbusho. Kuna shule fulani inaitwa Makumbusho. Ya, baada hapo nikafaulu Salma Kikwete sekondari. Nilipomaliza form 4 pale, nikajiunga na certificate ya production, nienda kusomea production.
Okay.
Baada ya kusoma production nikapata cheti cha certificate tu. Nikajifunza tu ni masuala ya kushuti harusi, nikajiingiza kwenye movie. Katika kuchakalika chakalika nikajikuta nakutana na Amani. Amani yeye alikuwa anaigiza lakini hajui wapi atashuti, wapi atafanyaje. Lakini katika kusoma kwangu sikuwahi kubahatika kupata kamera na nini. Kwa hiyo tukawa tunakodi kamera, tunawafundisha, yani wao wenyewe wanaigiza na washuti baada hapo, lakini kuna vitu walikuwa wanamisi, najaribu kuwaelekeza, lakini wakaniambia mwanangu una kitu, kwani usiigize labda hivi?
Okay.
Nikamwambia mimi kwenye maigizo bwana sitaweza, lakini wakaniambia wewe fanya. Sasa katika kufanya wakatokea kupenda. Na nilifanyaga tu ulevi kidogo kwa sababu nilikuwa napenda sana kuangalia movies za kipindi hicho. Futui Futui imetamba. Futui, ile akina naniliki na Mshalo Milionea, ile Channel 10 Vituko Show. Yani pia sometimes tunakodi akina Lingo tunaangalia CD zile. Ya, kwa hiyo zile idea nilizokuwa naangalia nikazileta kwenye maigizo kina Amani, wakaniambia una kitu mwanangu, hebu tufanye. Mwisho wa siku tulifungua ka YouTube ketu na nini, lakini ikaja ikaishia njiani. Lakini sasa nikatupa kidogo kwenye kuigiza, nikana dili na kushoot. Nikaja kutana na jamaa mmoja aitwa Mbembe. Akaniambia bwana, tuna movie 10, njoo Mbagala, Mbande kwa mamake Kicheche ana movie. Kwa hiyo utakuwa kameramani, tutakupa movie 2. 8 za kwetu, 8 za 2 za kwako. Baada hapo nikashoot na nini, lakini nikakutana na Kicheche pale, lakini yeye naye alikuwa anajitafuta ki Insta Insta, lakini bado hajawa sana. Mwisho katika ushauri, ndugu yangu fanya hivi, ongeza hivi, napenda idea zako na nini, tukabadilishana namba, nikashuti movie ya mama yake na hizo 10 nikamaliza. Katika kuondoka mwenzangu akaja kuwa maarufu ya. Sasa nikasema hapa na mimi ngoja nimshtue bwana, ehe bwana, kama kuna nafasi huko ya kushuti nije nipige hata kijikamera kidogo au nije ni edit. Sasa katika kumbe kipindi hicho alikuwa anatafuta watu.
Okay.
Sasa Kicheche nilikuja kuigiza na ulevi kwenye movie ya mama yake kama mjomba, nilipita sini 2. Kumbe akapenda ile style. Sasa baada ya kupenda akamwambia Bichwa, bwana kuna mtu anaigiza ulevi na nini, kama vipi tunaweza tukampachika kwenye kazi yetu. Baada ya hapo nakuja kufanya interview, najua interview ya kamera kuedit na nini, nakuja kuambia bwana wewe utafanya interview ya ulevi.
Okay.
Nikabidi nifanye. Bichwa akanipitisha fresh.
Okay.
Tukatoka Tabata kwa Bichwa pale tukaenda Kisarawe, ndio ikatoka familia mzee Kicheche.
Mzee Kicheche nikakimbiza japo kidogo kidogo kwenye sini kwa naonekana haikuwa sana.
Haikuwa sana.
Baada hapo tukatoka kule tukavunja kambi tukaja huku. Tulipokuja huku mwanzo mgumu, wakashuti lambalamba, lakini bado nilikuwa na shuti behind.
Okay.
Ya nilipotoka pale wakaja kashuti Agano. Agano imeanza episode ya ngapi mpaka ya 10. Ndo Manyanya akapata kama kijinisini nipite. Nilipopita tu mashabiki wakatokea kupenda, bwana huyo mlevi ana kitu huyo, atakuja kukomboa sini, mara kuna mambo ya uchawi uchawi, afu mimi kama ni mtu fulani nakuja kukomboa, kupambana na wale wachawi.
Shabiki wamo.
Ndo safari kaanza hapo. Bichwa naye akaona tena uwezo. Mwisho wa siku akasema bwana nina kitu kinaitwa dunia.
Okay.
Kwenye hilo dunia ndugu yangu utapita 1 2 3 4 5. Baada hapo Mungu akajalia, maana tulikuwa kuna situations zilipitia pale channel ya Kicheche ilivyoibiwa, watu wote tukawa kama tumekata tamaa, ila wengine waliondoka, wengine tukabaki kambini.
Mashindwa kwa namna fulani. Okay.
Kambini Baba Asma naye akaja, tukaanza dunia, tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi tunakimbiza.
Sawa sawa. Natamani tuzungumzie kuanzia kwenye dunia. Kwa maana huko kote tumepata nafasi ya kukuona na kipindi kile akaunti inaibiwa na wewe ulikuwepo. Natamani nifahamu ile scenario ya pale ilikuwaje kuwaje, mazingira yakawaje sasa baada ya akaunti kuibiwa, maana kila mtu alikuwa anaondoka na kama hauna moyo ni ngumu kubaki. Ilikuwaje ile scenario ya hapa kati kwanza kabla hatujazungumzia kuhusu dunia?
Pale bwana channel ilivyoibiwa, maana tumesikia tu ghafla jamani, channel imeibiwa. Haya, katika kutafuta wakambaini huyo mtu. Wakawa wanaenda mahakamani wanarudi mara hivi wanaenda wanarudi. Sasa kilivyokuwa hakipostiwi kitu, chakula tu kipo, lakini wasanii ndo mwingine sasa tuonekane hivi hivi. Wakaja wakasafiri kama sikosei, walienda Kongo. Walivyorudi tukategemea tena wataendelea tena labda na harakati. Mwisho wa siku nashangaa Kicheche hayupo. Baba Asma naye kama kakata moto hivi. Baba Asma naye kaenda kwake. Wasanii tukabaki pale. Mimi, Manyanya, kina Mabuba, tunafanyaje? Production ipo. Bitu ongee na nini, Manyanya akapata idea hiyo Agano, ndo tukaanza. Tumeanza ehe.
Okay.
Kwa ila maisha fulani yalikuwa ni magumu, mtu unafikiria sasa tushaonekana kwenye familia ya Mzee Kicheche, watu washaanza kujua kipaji chako, inakuwaje tena chaneli kubwa ambayo ilikuwa inategemewa haipo.
Okay.
Kwa ndo hivyo, lakini tunamshukuru tu uvumilivu tulikuwa, kwa sababu mtu una ndoto, unaamini kwenye kipaji cha Baba Asma, unaamini kwamba ipo siku, itabidi tu mtu tubaki hivyo hivyo mpaka leo tupo hapa.
Okay. Sawa sawa. Zile rumors zilizokuwa zinasikika Baba Asma alipi, Baba Asma hivi, Baba Asma, mlikuwa mkizisikia na nyinyi?
Ya, tulikuwa tukizisikia na before kufika pale lazima upeleleze watu, tulikuwa tunasikia.
Yeah.
Ya, ilitokea yeye mwenyewe pia alikopo, so kama alikuwa hapendi kulipa watu, mazingira ya pesa, kuna vitu vyake vilikuwa havijakaa sawa, anachokipata kidogo, umeona. Lakini kambini tulikuwa tunakula fresh, tunaendelea na maisha, lakini kikweli watu kweli walikuwa hawapewi hela ya, na yeye mwenyewe pia alilikiri hilo ya, kutokana tuna situation za hapa na pale, YouTube sometime yes sometime no, hivyo ya.
Okay. Sawa sawa. Nataka tutoke huko tuingie kwenye dunia. For the first time unaambiwa utakuwepo kwenye dunia. Ilikuwaje upande wako? Kwa sababu kwenye series zote ulipata nafasi ya kupita pita, sio kucheza kama ulivyocheza ama unavyoendelea kucheza ndani ya dunia. Ulipita pita tu, sio rahisi mtu kusema yule ni Mudi Muzungu. Ni ngumu hiyo. Hii nafasi ya kucheza kwenye dunia baada ya kuipata ilikuwaje kwanza?
Kwanza nilifurahi, lakini pia nilijawa na hofu kubwa kwa sababu wale ambao nakuta wenyeji wangu walikuwa wana hofu naye kwa sababu Bichwa akikudirect bwana uwe na moyo, kwa sababu anachokitaka ndo ufanye kile kile. Sasa kama una moyo wa kuvunjika unaweza ukakata tamaa, ukamuona mkali, japo sio mkali, lakini unaweza ukaona sanaa ngumu. Kwa hiyo hata vile alipokuwa nyumbani akasema sasa natoa vitu vyangu mabegi yote na kuja kambini. Pia mimi mwenyewe of course nilijawa na hofu, nikasema sasa namuofa kitu gani? Sasa raundi hii ndo napewa familia, kwa sababu kwenye familia za Kicheche sikupewa nafasi. Raundi hii napata nafasi, bwana wewe utakuwa na mkeo anaitwa Cindy, baada ya kumuona kwenye Agano. Kwa hiyo ndo utakuwa mkeo na maisha yako, wewe ndo utabeba uswahilini. Sasa ile nafasi ya kupata kwanza ikajaa hofu, lakini nikasema kwa kuwa mimi napenda na uwezo mzuri, director mzuri, Nitafanya. Nilijiamini. Mwanzo nilikuwa na hofu na hofu na hofu, lakini mwisho wa siku the way yeye mwenyewe alikopo yani akitunga sini lazima direct kwanza, ila kadi siku inavyozidi kwenda anamwachia tu Manyanya. Umeona zile, pigeni bwana, Mudi anajua. Unajua zile hawezi kuharibu, tofauti ile mwanzo alipokuwa kea. Kuna shukuru ya nafasi ilikuwa nzuri.
Okay. Kaka, angalia hapo. Sawa. Nikajua imezima, unanisikia tu. Okay, tuendelee. Sawa, tukitazama series ya Dunia na jinsi ulivyopita mule ndani, kila mtu anabaki kwenye kujiuliza maswali. Mudi Muzungu, pombe, paka la baa. Yale maneno ya kwanza nani alikuwa ameyatoa ama ilikuwa imetolewa, imechorwa kwamba wewe utaitwa Mudi Muzungu, ama ulikuwa tu umekuja na kitu chako wasema mimi ni Mudi Muzungu, paka la baa, mume wa Cindy? Ilikuwaje kwaje?
Ile pale ni vitu kutoka kwa Baba Asma, labda sijajua alishirikiana na Manyanya, lakini pia ni vitu pia kutoka kwangu.
Okay. Okay.
Sababu jina la Mudi, Cindy kachola tattoo ya mtoto wake anaitwa Mudi. Kwa hiyo itabidi tupite nawe Mudi, umeona?
Okay.
Na Mudi Muzungu, ile Muzungu alikuja nayo bichwa.
Okay.
Nafikiri kutokana na muonekano wangu, ya rangi hivyo, lakini ile paka la baa, si amani wa Cindy, si nini, ni vitu fulani ambavyo vinakuja tu automatic nikiwa na shoot. Kwa hiyo ukikitoa kitu akicheka basi hicho hicho na kinasa, kumbe hicho watu wamependa, ndo napita nacho. Kama paka la baa nilikaa ni kujifikiria. Nilikuwa nataka na mimi nitoke na misemo yangu. Unajua zile Cheche alikuwa anasema mbwa mimi, sijui nini zile, akasema basi na mimi nitafute saini zangu ambazo zikisikika sehemu basi watajua ni mtu fulani.
Okay.
Kwa naumizaga kichwa, natafuta maneno mazuri ambayo mtu nikisema mbele ya watu hivi ghafla wakifurahi basi najua ile neno limependwa, nitapita nalo.
Okay. Sawa sawa. Kwenye maisha ya ndoa kati yako wewe na Cindy ambayo mlikuwa mkiishi ndani ya Dunia, ni kipi hasa umepata nafasi ya kujifunza?
Nimejifunza vingi. Nimejifunza kwamba kuna wanawake wengine au kuna familia nyingine zinapitia changamoto kama zile. Kwa upande katika nafasi ya mwanamke, Cindy anapitia nafasi ile ya shida, mumewe mlevi. Kwa wapo wanawake kama Cindy wanapitia hivyo, lakini pia kuna wanaume ambao kama Mudi wanawatesa wake zao, hawakidhi haja, hawafanyi majukumu yanayohitajika kama familia au kama baba. Kwa hiyo kupitia familia ya Mudi najifunza vingi kwamba sitakiwi niwe vile kama Mudi. Lakini pia nitakuja kuzaa mtoto wangu naye anaweza akapitia kama Cindy, lakini pia nikemee nione kwamba yani ni pia ni shauri ninapokutana na mtu ambaye kama Mudi anamtesa mkewe vile, ya huwa najifunza vingi.
Mudi, unakunywa pombe?
Hapana, hapana, mimi sinywi.
Okay. Ile character mule ndani unawezaje kuvaa uhusika mkubwa kiasi kile?
Nafikiri ni kipaji, kupenda, kujitolea, nidhamu pia na kufuata ushauri wa watu kwamba nikifanya hivi vipi nzuri, nikifanya vipi mbaya, hivyo.
Okay.
Na kufanya mazoezi mara kwa mara.
Okay.
Mlevi anakuwaje, kuwa tathmini walevi, ya, lakini yote inabebwa kutokana na penda.
Okay. Okay.
Napenda kuigiza style kama ile.
Kuna ile dhana ya hatokuja mlevi mpya kama alivyokuwa, maana tulikuwa tuna Masele cha pombe. Tukaja na ile dhana ya hatokuja mlevi mpya kuliko Masele, lakini tukimtazama Mudi anaenda kuvunja hii dhana. Nini hasa kimekupelekea ukasema mimi nataka niwepo kwenye nafasi fulani? Ni yani ile nafasi ambayo nilikuwa nayo mwanzo, niifanye iongezeke, iwe kubwa zaidi ya wale ambao walikuwa wakifanya mwanzo.
Nafikiri ni uchu, jitihada na ndoto pia.
Okay.
Sababu mimi na ndoto zangu kubwa ni kuwa msanii mkubwa Tanzania, East Africa, Africa na dunia nzima kwa ujumla.
Okay.
Kwa hiyo ule uchu nao pia umepelekea kufanya mi vile na nipindue au nionekane naenda kupindua. Lakini japo pia naamini wapo wengine nao sasa hivi wanajifua watataka kupindua. Kwa hiyo lazima na mimi niwe nakimbia. Ya, kwa hiyo nafikiri ni uchu, ndoto pia, matamanio na kuangalia nafasi ipo, imekaa muda mrefu, lakini mbadala iko wapi? Napendaga ni mimi niwe mpya, niwe jifunze vitu vipya vinavyokuja.
Kwa maana tunaweza tukasema Mudi ni mbadala wa wale ambao walipata nafasi ya kuigiza kuhusu masuala ya pombe wote.
Nafikiri ya.
Okay. Na kwenye nafasi zao wewe unaweza ukashika kinara.
Ya, kwenye nafasi zao kwa kujiamini kwangu naweza nikashika kinara ya, kwa sababu na tukisema yani tuongee ile for real. Ukisimamisha sasa imetokea dili, tunahitaji mlevi aje kucheza movie fulani ya dunia kutoka Tanzania. Hata wakifanya nomi zao zile naweza nikawa naweza nikawa namba 1, naweza nikawa namba 2, ila najiamini naweza nikafanya.
Nomino wewe kwenye washiriki. Okay. Sawa sawa. Tukitazama maisha ya dunia jinsi yalivyo, tukija kwenye maisha ya kawaida, ni kitu gani ambacho Mudi Muzungu alishawahi kupitia alafu akaja akakicheza kwenye dunia kwa namna moja au nyingine, akaona kabisa hapa nimecheza kwenye uhusika wangu ambapo mimi nilishawahi kuupitia?
Kwa Cindy pale nafikiri nikiwa mzima, nikiwa sijaelewa, kuna life fulani hivi nahisi nililicheza kidogo, lakini yote ni kutokana kwamba nishakuwa naishi na mwanamke alafu ndani sielewi.
Okay. Hamna mazingira.
Ushaona hamna kitu. Kwa kuna ile ngoja ni force, ngoja nifanye hivi. Ya, isha kunitokea kwa sababu Cindy alivyokuwa ana fight ili maisha yaende vizuri. Kuna wakati mimi sijaelewa, lakini na wish kuwa na vitu vizuri, yani kama vile nilivyomwambia wenzako nyumba wanapika nini pilau huko sijui nini na nini, wewe unashindwa kutoa hata kitu hapa kizuri. Yapo maisha ambayo baadhi nilikuwa tegemezi kwa mwanamke. Hiyo ni kutokana sina mishe. Natamani nipate mishe lakini napenda sanaa. Sasa sanaa nayo unaigiza vikundi vikundi huko lakini hela upati.
Hamna hela.
Hiyo ishawahi kunikuta. Ila sio kama nimelewa ndio imenikuta, hapana. Nikiwa mzima nilivyoigiza mzima.
Okay. Na mwanamke alikuvumilia?
Hapana, aliondoka. Aliondoka kutokana na alishindwa kuvumilia.
Okay.
Mimi nilikuwa maneno mengi, vitendo vilikuwa vidogo, sometimes naenda na force, nimepata 3,000, nimepata 2,000, hivyo. Alishindwa kuvumilia akaondoka.
Haijawahi kukuumiza ukasema mimi huyu mwanamke kanifundisha niwe mtu wa aina fulani sasa hivi?
We ameniumiza sana na amenifundisha.
Okay.
Kitendo cha yeye kuondoka nafikiri alikuwa kama chachu ya mimi nifanye vitu vingi vizuri. Kwamba cha kwanza ipo kwa sababu nilimwambia napenda sanaa, afu anakataa, kausha, acha, fanya biashara nyingine. Kwa kuondoka kwake ilinifanya mimi nifanye sana ili aone kwamba mimi na still na ameniona na ananiona kwenye TV na nafanya vizuri.
Kwamba mimi nimeweza na nimefika. Nini hasa anachokizungumza baada ya kukuona sasa?
Sijajua nini anachozungumza, ila nasikia sometimes anachukua video ambazo nizo shoot naye na anaziweka kwenye status zile, lakini sijai kusikia akiongea kibaya au kizuri, ila niliwahi kuambiwa hiyo tu, lakini nafikiri anaona kabisa mwamba alikuwa na nia fulani.
Mudi, tukimtazama Cindy ni mwanamke wa aina gani kwako kwenye jicho lako?
Kidunia au
Kidunia na tukija kawaida.
Cindy kwenye maisha ya dunia, kidunia dunia ni mwanamke mvumilivu sana, ana mapenzi ya dhati, umeona, anapambana, ni mwanamke mzuri, yani kwamba mwanaume yeyote anawish kukaa naye. Na ndio maana hata baadhi ya wanaume wakiangalia Cindy wanaona kama anazingua, kwa sababu kila vigezo kama mwanaume lazima tupende. Lakini kimaisha ya kawaida pia anaishi hivyo, ni fighter, yuko vizuri, anapambana, mvumilivu, anapenda furaha, ya yuko poa.
Sawa sawa. Pengine mwanaume wa aina yako anatamani mwanamke kama Cindy?
Mwanaume kama mlevi
Kama wewe aina yako.
Aina ya lazima atamani, kwa sababu Cindy yupo freshi.
Okay.
Ukiliona toto ile mashavu yale makengeza kidogo yuko poa.
Kuna baadhi ya watu wakawa wanakubali kapo yenu, walikuwa wanatamani sana kuona mkiwa mko pamoja, wakawa wanafikia hatua kutamani kusema Cindy na Mudi waingie kwenye mahusiano kabisa.
Yeah.
Hizi comment ulikuwa unazipokeaje kwako?
Yeah, nilikuwa nazipokea freshi, lakini changamoto iliyotokea mimi na mtu wangu na yeye na mtu wake, alafu pia ni watu ambao tunaheshimiana, kwa sababu mpaka Cindy anacheza kwenye Agano anajulikana pia kwenye dunia, so si ni mimi. Ushaona katika hustling za huku na huku, nikutana naye akaniambia nahitaji kufanya sanaa. Nilipopata nafasi na mimi nikamvuta, basi njoo tupambane hapa dadangu. Kwa hiyo ni watu ambao tunaheshimiana.
Okay. Haijawahi kukuletea shida kwenye mahusiano yako the way unaigiza na Cindy?
Hapana, haijawahi. Yaani sana sana mwanamke wangu mimi anafurahi kumuona Cindy, anapenda.
Anavyopambana na nampenda sana Cindy.
Sawa. Nataka tuzungumzie maisha ya Manyanya na mkewe lakini pia na Matilda.